Hello viewers, tunaendelea, tuko na safari ya kurudi nyumbani sasa, ni jioni, tunarudi nyumbani na makutano yetu ya ng'ombe na mbuzi. Kama ambavyo mnaona, jua limetutandika, siku imepita, tunaenda nyumbani. Kesho ni zamu ya wengine, ili na wengine tuende kanisani. Hii kazi ni nzuri aise, unapata experience fulani hivi. Unapata experience fulani hivi. Ni nzuri sana, si unaona? Mimi niko na ng'ombe huku. Unaona ng'ombe hao? Sasa hizi wanajiandaa kurudi nyumbani. Na kule wengine wanapita upande huo, unaona kule nyuma bado tunakuja nao na vijana. Ndio tunarudi nyumbani mimi na ng'ombe wetu. Kama unavyotuona, follow me Juma. Let's go. Hii kazi ni nzuri lakini inahitaji vipaji, inahitaji kipaji, sio tu ya kurupuka. Mambo ndiyo haya. Siku imepita. Mambo ndiyo haya. Unaona, kwa hapa kuna mambuzi yangu hapa, pana mang'ombe yangu hapa, lakini kuna ng'ombe na mbuzi wa wanakijiji wengine. Ndio hivyo, kijiji cha ujamaa na kujitegemea. Mwalimu Nyerere alisema tufanye ujamaa na kujitegemea, ndio hivyo. Kuja huku, wewe unatembea unakuja unawafuata. Wewe usisahau kusubscribe hiyo channel. Mimi nakuletea vitu vizuri vinavyowezekana, hata wewe pia unaweza ukafanya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Hata wewe unaweza ukafuga. Chukua hili kundi lilivyokaa hivi vizuri. Tembea, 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 tembea. Wafuate kidogo karibu. Wengine waoga wananikimbia. Wengine hawana shida. Dada karibu, piteni tu, pita tu. Unaogopa ng'ombe? We pita, hawafanyi kitu hawa. Karibu, we pita tu, pita tu. Hamna, hawafanyi kitu. Tupo sisi wenyewe. Wasogelee huko mbali sana, wasogelee. Wachukue kwa karibu. Mimi nawapenda sana. Naomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Hata wewe unaweza ukafuga pale ulipo. Kidogo kidogo ndio mwendo au vipi? Lola ananikimbia. Hawana shida, hawana shida. Wasogelee kwa karibu zaidi.
Yaani nakwambia nilivyokuwa muoga, nasema kwa sababu navuvia jirani. Naona kama wana baba wengine, naona kama wakali wakali.
Safari inaendelea, tunarudi nyumbani.
Ni mchaka mchaka tu huku. Mimi hapa na ng'ombe wawili tu, dume na jike. Wako jike ana mimba karibu anazaa, mbuzi kama 18 hivi hivyo, kila mtu ana wa kwake. Life goes on. Yaani kutembea na hawa jamaa unaweza ukajikuta umekata mji kabisa, hujui umefika fikaje. Wengine hawa tunawachaacha huku nyuma, watafuata. Uzuri ukimsahau mmoja huko anarudi mwenyewe mpaka nyumbani. Tukishaingia kijijini tayari kwenye makazi, kila ng'ombe kila mbuzi anaenda nyumbani kwake, wanajua kwao. Yaani sio unawasindikiza mpaka kwenye milango, wala wanachepuka wanaingia mpaka nyumba za katikati ya kijiji huko. Kila mmoja anajua kwake. You understand my dear? Hey, this life. This is village life that we are enjoying ourselves here in the village at Nyange village, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes. Kama mnavyoona hivi ndo tunarudi, safari inaendelea. Mimi naona raha. Wewe dondosha komenti yako hapo. Unaipenda hii lifestyle au wewe unasemaje? Unashauri nini? Unajua vipato tegemea mshahara tu bwana, inakula kwako. So takiwa upambane. Upambane mzee, upambane mzee. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment my videos. Na kama umeipenda basi wewe utaniambia na wewe utatuambia kwenu utaratibu gani mnautumia katika kufuga na kuchunga mifugo kwenye makazi yenu, ili kuepusha mifugo kula mahindi, mazao ya majumbani yaliyopandwa. Nyinyi mnafanyaje kwenu? Sisi hivi ndo tunafanya. Nawapenda sana. Madam Rose wa presenter all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Love you.